Vipi hotuba ya Rais wa Jamhuri?
Asante. Binafsi naona nimeitafsiri kama ni mwendelezo tu wa vitu ambavyo vinazungumzwa na havitekelezwi. Kwa mfano, mama amesisitiza sana swala la kufuata sheria, lakini mnaweza kuwa ni mashahidi ambavyo serikali ya Chama cha Mapinduzi ambavyo haifuati sheria. Mfano, mimi na mfano ya moja kwa moja, ndio maana niko tayari kwa lolote kwa sababu najua nina ushahidi. Rais Samia Suluhu Hassan alishamhukumu Mbowe. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuna kifungu kinasema everyone is presumed to be innocent until proved guilty by the competent court. Yaani kila mtu anaaminiwa kuwa hana kosa mpaka pale ambapo mahakama itajiridhisha kwamba ametenda lile kosa. Lakini rais amehukumu na juzi amerudia tena kwa mara ya pili. Hiyo moja kwa moja tunasema rais mwenyewe hafuati sheria. Lakini kuna kitu kingine ambacho Chadema tulifuata utaratibu wa kisheria kupitia sheria ya vyama vya siasa. Tuna wabunge 19 bungeni ambao walikuwa ni watu walijipeleka kwa tiketi ya Chadema. Lakini katibu mkuu wetu wa chama aliandika barua ya notification ya kutaarifu kwamba hao watu sisi hatujawaleta na hatuwatambui, lakini tumewavua pia wanachama. Moja ya vipengele ambavyo vinaweza vikamkosesha mtu kuwa mbunge ni pale atakapovuliwa wanachama na chama chake. Tulishavua, lakini nyinyi wenyewe ni mashahidi, mpaka leo wako bungeni na wanajipresent kwa tiketi ya Chadema wakati walishavuliwa wanachama. Hizo hoja mbili tu zinaonyesha kwamba wepi wanafuata sheria na wepi hawafuati sheria. Na kama rais yeye ndo wa kusimamia mihimili yote hii ya nchi na ndo mtu wa kwanza ambaye anatakiwa awe anasimamia sheria. Ameona haya yote yanaendelea, wabunge 19 yanaendelea, yuko kimya, ana act kama haoni. Lakini imekuja issue ambayo amehukumu. Anaweza kaniambia kwamba mbona na nyinyi mnasema Mbowe sio gaidi. Sisi tunasema Mbowe sio gaidi kwa sababu sheria imesema hivyo kwamba kila mtu anaaminiwa kuwa hana hatia mpaka pale ambapo mahakama itafanya nini? Itatoa hukumu kwamba ana hatia. Kwa hiyo sisi tuko kwenye upande wa kufuata katiba. Imesema everyone is presumed to be innocent until proved guilty by the competent court. Yeye anahukumu wakati katiba hairuhusu. Kwa hiyo tunapozungumzia kufuata sheria tunatamani sana rais wa nchi yeye ndo awe msimamizi mkuu wa hizo sheria. Lakini kuna mambo yanaendelea nchini anayaona hakemei. Kwa hiyo naweza kujibu hivyo.
Kuna
Ukimsikiliza
Lakini pia kwenye speech yake amezungumzia kwamba kukosea kupo na kusameheana kupo. Huwezi ukamsamehe mtu ambaye hajathibitishwa popote kwamba ametenda kosa. Tunasamehe mtu ambaye tumesha prove kwamba amefanya ametenda kosa. Kwa hiyo hata hilo lenyewe amekosea kusema kusamehe kupo na anahukumu wakati sheria hairuhusu kuhukumu wakati mahakama haijatoa hukumu.
Kwani nyinyi mmetafsiri vipi?
Zitto
Maanake kusema rais kutamka neno kusamehe kupo, pengine hakumaanisha kumsamehe Mheshimiwa Mbowe. Nyinyi mmetafsiri vipi?
Alikuwa anamaanisha kumsamehe Mbowe kwa sababu hiyo speech yake aliizungumza baada ya speech ya Zitto ya kusema anaomba rais aingilie kati. Ndo akasema ni mjibu mwanangu Zitto, akaleta hiyo hoja ya kwamba kukosea kupo na kusameheana kupo. Alikuwa anajibu speech ya Zitto.
Miongoni mwa vitu alivyovieleza ni kwamba akiwa kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yuko tayari kufanya mazungumzo ya maridhiano na kuanza upya kufanya siasa za maendeleo ambazo hazitaleta machafuko ndani ya taifa. Chadema mko tayari kwenye hilo?
Sikiliza mwandishi, hiyo speech sio mara ya kwanza. Huyo wakati anahutubia bunge kwa mara ya kwanza alizungumza hayo. Alionyesha dira nzuri kwa mtu ambaye anasikiliza, unahisi kama kuna Tanzania mpya inakuja. Lakini ni takriban karibia mwaka sasa, hamna kinachoendelea. Na kama umefuatilia taarifa za Chadema, walishamuomba muda mrefu kukutana naye, mpaka leo hajaruhusu kukutana. Of course ni rais mmoja mwenye speech nzuri, lakini utekelezaji hamna. Naweza nikasema hivyo.
Mkutano uliandaliwa lakini Chadema mlikana kushiriki mkutano ule. Sababu kubwa ni nini?
Nafikiri jambo hilo katibu mkuu wangu ameshalijibia na hatuko tayari kushiriki. Atukutanishe kwanza na chama chetu kama tulivyoomba before. Hayo mengine ni by the way, ni ya ziada, lakini tuliomba kwanza kukutana naye wakati anaingia tu kwenye urais.
tumeona katika siku ya kwanza ambayo rais aliweza kushiriki ule mkutano na viongozi wa vyama vya siasa, Zitto alitoa pendekezo kama sio ombi la kuona namna gani wanaweza kumwachia Mbowe, na rais akaweza kutoa msimamo wake au kauli yake kuhusiana na pendekezo lile.
Chadema mlipokea nini? Mlipokeaje ile kauli na nini mwelekeo wenu?
Sisi kauli za rais kwa sasa tumeshazizoea na kwa kifupi tumezichoka. Tunataka matendo. Tunataka matendo. Alishaandikiwa barua ya kuomba kukutana na Chadema, akakiri kuipokea na akasema atakutana nao, mpaka leo kimya. Hayo mengine yote yanazungumzwa baada ya Chadema kukutana na rais face to face. Anakwepa nini?
Na ina tafsiri nini sasa kwamba kwa majibu ambayo aliweza kuyatoa kwamba anaweza kusamehe, yani yanasameheka kitu ambacho anatumiwa Mbowe kwa sasa. Kauli ambayo aliweza kuitoa rais kwamba yanazungumzika na anaweza kusameheka, ile ili tafsiri nini kwenye masuala ya utawala wa sheria?
Labda niseme tu kisheria imekaaje. Kwanza kuna kitu kinaitwa Probation Act. Kuna sheria ambayo inampa mamlaka rais kusamehe wakosaji, na hakuna sehemu ambapo ile sheria imempa mamlaka rais kusamehe watuhumiwa, haipo. Kwa hiyo ile sheria inampa mamlaka rais kusamehe wakosaji ambao walishahukumiwa. Kama mnasikiaga msamaha wa rais, sio anaibukaga tu anatoa msamaha. Kuna sheria inamuongoza ya kusamehe watu ambao wanatumikia kifungo, walishahukumiwa, wana makosa. Hakuna sheria inayomsema rais asamehe kwa mtu ambaye ni mtuhumiwa, ni mahabusu. Hakuna sheria ya hivyo. Mimi natamani sana twende kwa mujibu wa sheria, lakini pia kwa sababu rais amesisitiza kushauriana, kuelimishana, mimi nafikiri tuelimishane tu kwamba hata yeye afuate sheria. Vitu vingi anazungumza mdomoni ambavyo havipo kwenye sheria. Mfano, siku ile wakati anazungumza na lile baraza, alisema kwamba hebu nendeni mkakae, muweke utaratibu mzuri, mjadiliane namna gani mtaendesha mambo yenu ya kisiasa. Rais, sheria ya vyama vya siasa ipo. Sheria ya vyama vya siasa ipo, hii hapa. Iko wazi, kifungu namba 11 imeelezea kampeni, noti kampeni, mikutano ya kisiasa itafanyikaje. Na ili uwe na sifa ya kufanya mkutano wa kisiasa unatakiwa ufuate utaratibu gani. Hii imeeleza. Na atakayeenda kinyume na huo utaratibu atafanywa nini? Hii imeeleza. Umenielewa? Atakayeenda kinyume na huo utaratibu, hii imefanya nini? Imeeleza. Kwa hiyo hiki sio kikao cha ukoo kwamba mkajadili mahali ya kumuozesha binti yenu, kwamba tukapange mali ng'ombe 7 au 10. Sheria iko wazi. Kwa hiyo si waruhusu wale waende wakakae kikao wakati sheria ipo. Ili ije sheria mpya lazima bunge litengue kwanza hii, ndio tutengeneze sheria mpya. Na chombo chenye mamlaka ya kutengeneza sheria ni kimoja tu Tanzania, ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa kinachoendelea kwa kesi ya Mbowe? Kuna agenda ambazo mlikuwa nazo mbili mwanzoni mwa mwaka huu, ikiwemo agenda ya Tume Huru ya Uchaguzi, lakini pia na agenda yenu nyingine. Kwa sasa ambacho kinaendelea, mnadhani kinaweza kuwatoa kwenye reli na msimamo wenu ukoje kuhusiana na agenda zenu mbili?
Sisi hakuna jambo la kututoa kwenye reli, iwe kesi ya Mbowe, iwe ishu nyingine. Jambo letu la msingi kwa sasa sisi ni katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Tunapozungumzia katiba mpya ni general, lakini ukija tume huru ya uchaguzi ni sehemu ya katiba. Kwa hiyo kilichomo kwenye katiba ni tume na sio tume huru ya uchaguzi. Tunachokitaka sisi ni tume huru ya uchaguzi. Yaani haiwezekani unaingia kwenye uchaguzi na rais ambaye ni Samia Suluhu Hassan, lakini katiba hii ndio inamwambia yeye ndio atateua mkurugenzi wa uchaguzi na watumishi wengine wote wa uchaguzi, halafu na yeye ni mgombea. Ni kitu ambacho katika akili ya kawaida tu haihitaji msomi hapo, inagoma. Yeye ndo anateua mkurugenzi wa uchaguzi, anateua watendaji wote wa uchaguzi, lakini huyo huyo anateua mwenyekiti wa vyama vya, msajili wa vyama vya siasa, huyo huyo anateua mwenyekiti wa tume ya uchaguzi.
Swala hili la Tume Huru ya Uchaguzi limeanza kuingia mpaka kwenye Chama cha Mapinduzi. Tumeona baadhi ya viongozi wa Chama cha Mapinduzi wa juu kabisa ambao walishawahi kushika nafasi za juu katika serikali wameanza kuzungumza kuhusiana na umuhimu wa kuwepo Tume Huru ya Uchaguzi. Hii inamaanisha nini kwa maana ya umuhimu wa uwepo wa hili?
Mtu yeyote mwenye akili timamu, unajua watu wana akili lakini utimamu tumetofautiana. Mtu yeyote mwenye akili timamu, awe wa Chama cha Mapinduzi, awe ACT, awe Chadema, hawezi kupinga tume huru ya uchaguzi. Hayupo. Kwa sababu zunguka duniani kote hakuna utaratibu wa mgombea kuteua msimamizi wa uchaguzi. Ni Tanzania tu.
Yaani ni kitu ambacho hakiwezekani. Yaani mimi nagombea halafu nateua msimamizi wa uchaguzi. Wewe unafikiri ataenda against mimi niliyemteua? Na ndio maana sasa niwafafanulie. Unakuta rais anarudia mara tatu tatu kwamba ni kama Mbowe ametenda, anatuhumu kwamba, yani anahukumu kwamba Mbowe ametenda. Unajua anapata wapi nguvu? Rais anapata nguvu kwa sababu DPP ni mteule wake. DPP anateuliwa na rais. Kwa hiyo rais anapozungumza vile anajiamini kwa sababu DPP ni mteule wake na anajua DPP hawezi kwenda against msimamo wake. Unajua speech ya rais ni kama hukumu, ni maamuzi. Msije mkatarajia kwamba kwa speech hizi za Rais Samia Suluhu Hassan yani huyu DPP ataenda kinyume na speech za rais. Na sio maana kwamba DPP hajui kwamba Mbowe hana kosa. DPP ameshakuwa guided, yani ameshabanwa na speech za rais, na yule ni bosi wake, ndo aliyemteua. Kwa hiyo hata kama yeye ana sheria yake inamuongoza namna gani anaweza kumuondoa mtu au kumshtaki mtu, lakini kwa kauli zile za rais ameshabanwa mpaka sasa hivi, hawezi kwenda kinyume.
Pengine kabla hatujahitimisha, ni kama vile Mheshimiwa Rais anaonesha msimamo wa kusahau ambayo tayari ameshatendeka, tuanze upya, na yeye mwenyewe pia amekuwa akijinasibu hivyo kwamba tusahau yaliyopita na tuanze upya. Chadema mnaonekana kama vile hamko tayari. Nini ambacho kinaweka hiki kikwazo hapa katikati?
Sisi tuko tayari muda mrefu sana, na ndio maana chama chetu kupitia katibu mkuu kilimwandikia barua muda mrefu, ila yeye ndo hayuko tayari. Maneno mengi, utekelezaji hamna. Sisi saizi maneno ya CCM tumechoka, propaganda za CCM tumechoka na marais wake, speech zenye matumaini tumechoka. Hizo speech saizi wanatakiwa wapigiwe watu ambao uelewa wao bado ni mdogo. Tanzania saizi tumeshajua kwamba kuna speech mtu akipiga anakutumainisha wakati uhalisia haupo. Ndio kinachoendelea Tanzania saizi. Ukimsikiliza huyu mama na ukaangalia speech zake za awali, alileta matumaini sana. Lakini CCM ni mfumo. Mfumo unakutreat, unakurudisha. Ndio maana tunataka katiba mpya. Mfumo umeshamwahi tayari. Hata kama yeye alikuwa na ndoto zake, tunahitaji katiba mpya ili haya yote yaweze kukaa sawa.
Sasa pengine kwa kuhitimisha sasa, nini ambacho Chadema mnataka na msimamo wenu ni upi?
Tunataka rais akutane na Chadema. Mengine yote atajiri baada ya rais kukutana na Chadema. Asikwepe, tukutane naye. Akutane na viongozi wetu wajue anakwepa nini. Na alikuwa tayari, aliwajibu kabisa baada ya kupokea ile barua. Hayo mengine yatajiri baadaye. Tunataka rais akutane na Chadema. Na sisi sio maana kwamba hatuko tayari, na katibu wetu mkuu kila siku anazungumza, sisi tuko tayari, yeye ndo anapiga chenga.
Lakini yeye alisema yuko tayari kukutana na vyama vyote kwa pamoja na sio chama kimoja.
Sikiliza, kuna kukutana na vyama vyote ambapo kunakuwa na ajenda ambayo ni public agenda ya kuhusu vyama vyote, lakini kuna ajenda za kichama. Chama husika kinakuwa na ajenda zake, kinaruhusiwa pia kukutana na rais, na ndio maana tuliomba sisi kama Chadema, achana na ile ya kukutana na vyama vyote.
Lakini kulikuwa na ubaya gani kama mngekutana na rais kwenye vyama vile vyote?
Sisi hatuwezi kukutana na rais kupitia vyama vingine kwa pamoja, kwa sababu pale unatakiwa present general agenda. Tunataka sisi tukutane Chadema kwanza, ajue maumivu yetu, tuna shida gani, changamoto zetu.
Sawa
Tunapoenda kwenye kikao cha vyama vyote tunakuwa tayari tuko kwenye mstari mmoja wote.
sawa, swali langu liko hapa kwamba kulikuwa na ubaya gani mkashiriki mkutano wa vyama vyote halafu baada ya hapo mkaomba kukutana na rais kama ambavyo mnahitaji?
Hatuwezi kukutana na hatuwezi kushiriki hiyo mikutano yote, hata ingekuja mikutano 20 huko mbele, hatuwezi kushiriki kabla hatujakutana na rais. Unaenda kukutana na mtu ambaye unabifu naye wakati hamjaweka sawa.
Labda nikuulize kitu kimoja ambacho kipo. Tunasema kila muhimili unasimama peke yake. Tumeona serikali, tuna bunge, tuna mahakama. Sasa hizi ulikuwa unaongelea kuhusu uteuzi wa rais anaofanya kwenye vyombo vyake kwenye maamuzi yake, ni kwamba anamchagua DPP. Lakini akimchagua DPP, DPP ndio mwenye mamlaka ya kuondoa kesi mahakamani. Sasa inakuwaje tena useme kwamba rais anaweza akamwambia DPP aondoe kesi inayomhusu Mheshimiwa Mbowe? Je, hapo atakuwa hajaingilia maamuzi ya mahakama au?
Kumbuka swali.
Mnaonaje nikaendelea? Maana hii inaweza ikazima
Inakata huko.
Hebu endelea.
betri pia. Endelea tu.
Asante kwa swali zuri. Kuna kitu kinaitwa separation of power, yaani mgawanyo wa madaraka.
Kwa Tanzania separation of power haiwezi kufiti kulingana na mfumo wa kiuteuzi ambao tunao kwenye katiba. DPP angekuwa hateuliwi na rais, hiyo statement yako ya kuto kuingilia muhimili ndio ingekuwa inafiti. Kwa Tanzania kuingilia mihimili hakutaisha bila kubadilisha katiba, kwa sababu wateule wote wa kwenye katiba hii wanateuliwa na rais. Wakubwa wa mihimili karibia wote wanateuliwa na rais. Kwa hiyo separation of power kwa Tanzania inagoma, ndio maana tunahitaji katiba mpya ili DPP asipatikane kwa kuteuliwa. Kwa sababu rais anamteua DPP. DPP huyo ndio mwenye mamlaka ya kumshtaki mtu na kumwachia mtu. Kama rais ana interest kwenye hiyo kesi, anatuma tu message WhatsApp, DPP mfunge Mbowe. Ana uwezo huo kwa sababu huyu ni mteule wake. Umenielewa? Hatuhitaji hivi vitu, ndio maana tunakomaa na katiba mpya.
Asante. Sasa katika mwingiliano huu wa kimajukumu tumeona bado Chadema mkilalamikia kuhusu katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Katiba hii ambayo ni pendekezo la Jaji Warioba ni kwamba itapunguza mamlaka ya rais kwenye baadhi ya vitu vingine. Lakini jana tumemsikia waziri mkuu mstaafu akiongea kuhusu Chama cha Mapinduzi kuogopa tume huru ya uchaguzi. Wewe kama mwanasiasa na mwanasheria, hili jambo unalichukuliaje? Je, tume huru ya uchaguzi ni muda mwafaka sasa hivi au tunatakiwa tusubiri katiba mpya?
Kwanza tumechelewa. Tume Huru ya Uchaguzi na katiba mpya ilitakiwa viwe vilishakamilika muda mrefu. Kwa hiyo naamini na ndo iko hivyo. Huu ndo muda mwafaka wa kuvileta hivi vyote.
Kwa nini muda mwafaka? Fafanua.
Muda mwafaka kwa sababu mambo mengi yamebadilika. Habari za mwaka 1961 na leo ni vitu viwili tofauti. Tulikuwa na mfumo wa chama kimoja enzi hizo. Mfumo wa chama kimoja kwa katiba hii inaenda sawa. Lakini sasa tuna mfumo wa vyama vingi, huwezi ukaenda na katiba hii tena. Na ndio maana hata vigogo wa CCM wenye CCM yao wameshalitambua hilo. Hao ni watu wenye akili timamu. Kuwa na akili sio shida. Je, ni timamu? Wenye akili timamu wa ndani ya CCM wenyewe ndio maana wanaibuka kwanza kuzungumza, na wakati wa Mungu umefika.
Kuna hili swala la mwanachama mmojawapo wa Chama cha Mapinduzi Humphrey Polepole, vitu anavyoviongea ni kama vile vinalandana kwa kiasi fulani na hoja zenu Chama cha Demokrasia na Maendeleo, licha ya kwamba anaonekana ni kama vile anaivuruga serikali. Chadema hili mnalionaje?
Kwanza Polepole yule hatakiwi hata kuzungumziwa popote, kwa sababu mimi naamini Polepole hana jipya. Kama unakumbuka historia ya Polepole, kabla hajapata teuzi za enzi za Magufuli, alikuwa kijana mmoja yuko smart sana, alizunguka na ishu ya katiba mpya na alikuwa muumini wa serikali tatu, na mapendekezo yake mengi alikuwa yakilandana na mapendekezo ya vyama vya upinzani. Lakini alivyokuja kupata teuzi alilewa na madaraka. Lakini ninachokiona sasa hivi Polepole, asituhamishe tu kwenye ajenda, lakini ninachokiona ni mtu ambaye haamini kama Rais Magufuli amefariki. Ni kama amechanganyikiwa tu, na sisi hatuna muda na Polepole. Ni CCM ni ile ile. Na wimbo wao wameimba mzuri tu. CCM ni ile ile. Oh, ni ile ile. Acha wavurugane, si hatuna muda nao. Sisi muda tulionao saizi hapa ni katiba mpya, tume huru ya uchaguzi, Chadema Digital. Issue ya Mbowe tunaamini atatoka tu kwa sababu hajatenda. Basi.